Ungane na mwanahabari wetu Martin Koskei, nafikiri yuko pamoja na baadhi ya walimu ambao naarifiwa kwamba sasa hivi wanafanya maandamano kulaumu mauaji ya kiholela ambayo yamekuwa yakitokea katika sehemu hiyo. Martin Koskei, hebu tueleze uko wapi hasa, kijiji gani na kwa nini walimu hao wameamua kufanya maandamano kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea?
Naam, asante sana Nimrod, kama ulivyosema, hivi sasa niko katika afisi za Imarisha hapa katika maeneo ya Litein ambapo walimu hao wamekuwa wakiandamana, na kwa muda mchache ambao umepita ni kwamba barabara hii ya Litein kuelekea Kericho haikuwa inapitika, kwani walimu hao wamekuwa wakiandamana hapa wakidai kwamba bado hawajapata haki kutokana na vifo ambavyo vimekuwa zikishuhudiwa katika maeneo ya Litein. Tunafahamika kwamba miezi 3 ambayo imepita hivi ni kwamba mwalimu pamoja na mkewe waliweza kuuawa nyumbani na hakuna yoyote kwa sasa ambaye alikamatwa. Kulikuwa na washukiwa ambao walikuwa wamekamatwa hapo awali na kwamba mahakama iliweza kuachilia huru, na hivi sasa ni kwamba walimu hao bado wanadai kwamba wale wahalifu au wenye wanaamini kwamba wale watekelezaji ya mauaji katika maeneo ya Litein bado wako tu wanatembea, huku wakidai kwamba bado haki bado haijapatikana. Na hivi leo ni kwamba wamekuwa wakiandamana wakitaka maafisa wa usalama kuanza uchunguzi rasmi na kuweza kubaini ni kina nani hasa waliua walimu hao. Kwa sasa ni kwamba wameondoka hapa, wameelekea hadi mjini Litein ili waweze kupeleka ghadhabu zao na hasira zao ili kwa maafisa wa polisi ili waweze kutekeleza kazi zao. Na hapa kando yangu ninaona niko naye mwakilishi wa wadi kutoka maeneo haya ya Chemosot. Karibu sana kwa kuungana nasi. Tuambie, hii leo mumeungana katika maandamano, hasa mlikuwa mnalenga nini?
Mimi ninaitwa William Soi. Kwa jina la siasa ninaitwa Avocado. Kwa kweli imekuwa miezi 4 kwa Sang na bibi yake kuuawa katika sehemu ya Chesigoro, na hatujaridhika kwa vile kesi yao inapoendeshwa, na tunataka Matiang'i aingilie kati kwa hii kesi, kwa sababu walimu wa Kuppet na wakazi wa Chesigoro wamekuwa na ghadhabu na wameandamana na naona kama wameelekea Litein, na sioni kama ni nzuri kwa serikali kushikilia chini kesi ya mauaji kiasi walioa familia.
Naam, Nimrod, ni hali kwa sasa nikisikia kwa umbali pale ni kama maafisa wa polisi wameweza kuwatawanya walimu hao, kwa sababu kwa umbali unasikia kwamba kuna kelele ya milio kama ya risasi hivi, hatujabaini kwa sasa, lakini hivi sasa tutakuwa tunaelekea pale ili kuweza kufahamisha watazamaji wetu ni nini hasa yanaendelea katika mji huu wa Litein.